Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakati dunia ikiadhimisha kilele cha siku ya afya ya kinywa na meno, daktari bingwa wa kinywa na meno katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Dr. Emmanuel Motega amewatahadharisha watu wanaofanya ngono kwa njia ya mdomo na kusema kufanya hivyo ni kujiweka hatarini kuugua ugonjwa wa Masundosundo, kupata maambukizi ya Ukimwi na saratani zinazotokea mdomoni.
Sishauri oral sex ni kitu ambacho sisi kama wataalamu hatukitaki na tunakipinga pia na hatushauri kabisa kufanyika.
Akizungumza leo Machi 20 katika kilele cha maadhimisho ya siku ya kinywa na meno yaliyofanyika kikanda katika hospitali hiyo, Dr. Motega amesema kufanya tendo hilo kwa kutumia mdomo kunasababisha virusi na bakteria wanaoishi sehemu za siri kuhamia mdomoni, huku wanaoishi mdomoni wakihamia sehemu za siri, jambo linaloongeza uwezekano wa kupata maambukizi na magonjwa hayo.
Kila eneo la mwili linakuwa na bakteria wake, tunaita normal flora. Mdomoni kuna bakteria wake, sawa? Sehemu za siri kuna bakteria wake, hata kwenye ngozi kuna bakteria wake. Kwa hiyo ukifanya oral sex manake unahamisha wale wadudu ambao wako sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, ambayo wakiwa mdomoni, kwa mfano wadudu wa mdomo wanaweza wasisababishe madhara, kwa sababu wanakuwa kama ni wadudu wanaoishi kama eneo lao la kuishi na hawaleti madhara kwa mwili wa binadamu. Lakini wakihamishwa kwenda eneo lingine wanaleta madhara. Wapo virus wanaitwa Herpes virus, kuna wengine wanaitwa Human papilloma virus. Hawa ni wadudu ambao wanapatikana sehemu za siri. Wakienda mdomoni wanaweza kusababisha magonjwa yanaitwa oral warts au hata kusababisha kansa. Kuna aina ya kansa ambazo zinatokea mdomoni ambazo zinasababishwa na virus, ambao eneo lake tunasema the natural habitat yake inakuwa ni eneo la siri. Kwa hiyo ikitokea wakahama wakaja mdomoni wanaleta madhara. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa kufanya oral sex ni rahisi kuhamisha wadudu waliopo sehemu nyingine wakaenda sehemu nyingine na wakasababisha madhara. Wadudu wa mdomoni pia ni sumu wakienda kwenye eneo ya siri. Kwa hiyo unaweza ukapata pia magonjwa katika maeneo ya siri kutokana na vitendo hivyo. Kwa hiyo hatushauri sisi kabisa kama wataalamu wa kinywa na meno, hatushauri kabisa hivyo vitendo.
Daktari huyo ambaye pia ni mkuu wa idara ya kinywa na meno katika hospitali hiyo amesema wastani wa watu 60 wanapatiwa matibabu ya kinywa na meno hospitalini hapo, huku akiwataka wananchi kusafisha meno ipasavyo angalau mara mbili kwa siku na kuepuka matumizi holela ya vyakula vyenye sukari.
Kwa takwimu ambazo zipo kwa sasa tunaweza kuona wagonjwa kuanzia 50 hadi 70 kwa siku katika idara yetu. Kuna wakati wanazidi, lakini kuna siku wakati mwingine idadi inaweza kushuka zaidi. Kwa mwezi tunaenda mpaka wagonjwa 1000 au 1000 na ambao wanakuwa na meno yametoboka, wanakuwa na matatizo ya fizi na wanakuwa na matatizo mbalimbali ya upasuaji, matatizo ya meno kupangika vibaya.
Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. Cyrus Wambura amesema matibabu ya kinywa na meno bado yanalegalega nchini kutokana na uhaba wa wataalamu na vituo vinavyotoa huduma hiyo, huku akieleza hatua zinazochukuliwa na serikali kupambana na changamoto hiyo.
Niishukuru serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi shupavu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu na kutenga fedha za kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya kutoa huduma hizi katika hospitali zetu, kwa sababu tuna upungufu mkubwa sana watumishi wa afya ya kinywa na meno. Lakini mwaka jana tu aliajiri watumishi zaidi ya 186 na hao walikuwemo watumishi wa kada mbalimbali. Kuna madaktari wa kinywa na meno, tuna madaktari matabibu wa kinywa na meno, lakini tunao wataalamu wale wanaofanya shughuli za maabara katika maabara zetu za kinywa na meno. Lakini kwa Mwanza tu sisi halmashauri zote zilipata wataalamu hawa, kwa maana halmashauri 8 zilipata, kila halmashauri ilipata mtaalamu mmoja mmoja. Lakini kwa maana ya hospitali ya rufaa ya Bugando na ya mkoa nayo ilipata wataalamu wawili. Kwa hiyo jumla kama mkoa sisi tulipata wataalamu, jumla ya wataalamu 10 kati ya hao 186 walioajiriwa. Kwa hiyo ni serikali imeendelea kuboresha miundombinu kuhakikisha kwamba inaongeza huduma kwenye vituo. Kwa mkoa wetu wa Mwanza, halmashauri ya Buchosa ilikuwa haina huduma za afya ya kinywa na meno, lakini ninavyosema hivi sasa Tayari vifaa vimeshanunuliwa, na kwa sababu nilisema mtaalamu mwaka jana aliajiriwa, sasa hivi huduma za kinywa na meno zinatolewa katika halmashauri hiyo. Tunayo kazi kubwa kuhakikisha vituo vingine vinatoa huduma hizo. Kwa kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumeainisha vituo vya kimkakati kila halmashauri vituo viwili viwili, kuhakikisha kwamba katika mwaka huu wa fedha tunaokwenda vianze kutoa huduma za afya ya kinywa na meno.
Pamoja na kwamba tulianzisha idara ya kinywa na meno, tulikuwa na madaktari wawili tu, na hawa madaktari hawakuwa madaktari bingwa, walikuwa ni madaktari wa kinywa na meno ambao waliweza kuwahudumia wananchi wote wa kanda ya Ziwa. Sasa tunapoazimisha leo siku ya kinywa na meno, Bugando imepiga hatua kidogo, kuna mafanikio kadhaa ambayo tumeweza kuyapata, na niseme tu kwamba kwa sasa hivi tuna madaktari bingwa wa kinywa na meno wawili, lakini tuna madaktari wa kawaida wa kinywa na meno watatu, tunao wauguzi, tunao wahudumu wa afya.
Nao baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mwanza wakafunguka hisia zao kuhusu wanaofanya ngono kwa kutumia mdomo, huku wengine wakiomba huduma ya matibabu ya kinywa na meno ifikishwe maeneo ya vijijini.
Wadau wapelekwe na vijijini ili tupate msaada wa vijijini huku wao wanatusaidia na sisi watu wa vijijini.
Daktari ametueleza mambo mengi kuhusiana na athari ambazo kutokana na oral sex. Ninawaasa vijana wenzangu ambao mitandao ya kijamii imetuchukua kwa kiasi kikubwa sana, kwamba ina madhara makubwa ambayo inaweza kupelekea kupata kansa. Hivyo basi hata maandiko ya Biblia hakuna sehemu ambapo imesema kwamba tufanye oral sex, basi tufanye sex ile ambayo hata Mungu ameruhusu pia, maana tuweze kuepuka kupata madhara ambayo yanaweza kutokana na oral sex.
Waache, maana tumeelezwa ina madhara makubwa kama kupata kansa. Pia kwa utamaduni, mimi nawashauri waachane nayo, maana sio nzuri. Sio nzuri kabisa. Waache hata pale wanapokutana na vijana wa kiume wanapowashauri wafanye hivyo, wasiwe wepesi kukubali kufanya hivyo.
Kutoka jijini Mwanza, Mgongo Kaitira, na hii ni Mwananchi Digital.